Baada ya kizazi cha Juma Kaseja na the likes, Tanzania hatujazalisha na kumwendeleza goalkeeper wa level ya Aishi Manula karibu miaka 10 yote ya hivi karibuni. Na bahati mbaya huyu pia ni mwanadamu, sio mashine. Aishi Manula amekuwa regular kwenye kikosi cha Simba kwenye mechi zote muhimu. Huwa anapumzishwa kwenye mechi ambazo hakuna kitu serious ambacho Simba anakihitaji. Aishi amekuwa top goalkeeper to our national team. Hizi qualification zote tunazozizungumzia, AFCON, CHAN na chochote ambacho tuna count kwetu kama mafanikio kwenye national team, Aishi Manula has been there. Mchezo wa huu ni mchezo wa makosa, na kwa bahati mbaya kesho inaweza ikatokea kwa Shomari Kapombe. Watu watasema the same, lakini wanachosahau Shomari Kapombe katumika zaidi ya season 10 akiwa yuko regular kwenye klabu zake mbili, Azam pamoja na Simba, lakini pia kwenye national team. Mohamed Hussein the same. Hawa watu ni binadamu. Aishi jana amefanya individual errors ambazo some of them zimepelekea Simba kuweza kuconcede magoli, lakini kuna vitu viwili. Kuna Aishi kufanya kosa kwenye mechi ya jana na Aishi Manula kuendelea kuwa bora. Bahati mbaya sana watu ambao wanacheza kwenye goalkeeping position na idara ya ulinzi, makosa yao huwa yanabakia sana kwa watu kwa sababu yanapelekea timu kuweza kufungwa. Lakini kuna makosa mengi sana pale Young Africans anayafanya Fiston Mayele kwenye umaliziaji, lakini anaweza akatengenezewa nafasi mbili tatu, Mayele akakosa. Akija akifunga moja na kuwapa pointi 3 Young Africans, inafuta kila kitu.
Inafuta yale mengine.
Goalkeeper hapati hiyo nafasi ya kuweza kufuta. So jana alifanya kosa ambalo lilipelekea Simba kufungwa, lakini bado kwa mashabiki wa Simba wanapaswa kumpa heshima kubwa sana
Yeah.
Sawa, Jeff,
Aishi Manula.
Na
mashabiki kikubwa ambacho nalalamikia wanasema kwamba amekuwa akifanya makosa ya kujirudia. Ukiangalia hata katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, makosa yake ndio ambayo anafanya Tanzania Prisons kuondoka.
yeah, kwanza kabisa Fatma, tunakubaliana kwamba mashabiki wa football mara nyingi huwa hawa involve logic, na hii ni kwa sababu moja tu kwamba wao kinachowaongoza ni emotions na sio kujua mpira, na hata kama wanaujua mpira mara nyingi ile knowledge wanaiabandon pale ambapo timu yao inapokuwa inahusika. And of course hili linaeleweka, and that case becomes worse ikiwa ni Tanzania, and it becomes even worse kama ikiwa inahusu timu za Kariakoo. We all know that. However, kuna kitu kimoja ambacho unaweza ukakiona. Aishi amekuwa bora kama anavyosema Oscar, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaona kwamba anasuffer kutoka kwenye hivyo vitu.
Kipa waweze wakatumika interchangeably. Na kwangu mimi ndio maana nimesema tutofautishe vitu viwili.
Nikuongezea hapo kabla hujaendelea Oscar, hata kwenye timu tu wale wanaocheza ndani ya uwanja pitch, ndio wanasema winning team never change.
Aishi never never change. Aishi Manula, tutofautishe vitu viwili. Kuna yeye kufanya makosa binafsi, mfano ni kwenye mechi ya jana, na yeye kutokuwa bora. Hivi ni vitu viwili tofauti. Aishi sio aina ya mchezaji ambaye anapaswa kwenda bench kwa sababu jana alifanya kosa ambalo Simba wali concede goli. Huyu ni mchezaji wa daraja la juu kwenye goalkeeping position kwenye nchi yetu. Hata ku question tu ubora wake ni kama kumtukana kwa kile ambacho wote tunakifahamu ambacho Aishi amekuwa akidemonstrate. So let's say Aishi amekuwa na individual errors kwenye mechi dhidi ya Mbeya City, Aishi amekuwa na individual errors kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons, lakini ana quality zote za kuendelea kubakia kuwa goalkeeper wa kikosi cha kwanza, na Aishi yuko kwenye time ambayo hauwezi ukamsaidia kwamba I'm sorry, I respect what Jeff said, lakini sioni kama anaweza akasaidiwa kwa kumpeleka bench.
Of course hakuna wala hilo haliko kwenye mjadala.
Aishi anafungwa mechi jana kwa makosa ambayo yeye amehusika.
No,
Goalkeeping coach ndio kazi yake sasa. Wanaenda kwenye viwanja vya mazoezi kwenda kurekebisha.
Kurekebisha.
Baada ya hapo anarudi uwanjani. Yaani sio aina hata ya mchezaji ya kwanza kudoubt leo hii kwamba unajua huyu amefika sehemu amechoka tupishe.
labda
Unajua yani huku ni kumkosea
no, labda
Pia tuondoe ile mentality
heshima kabisa yani.
can I explain?
kwa mashabiki. Ngoja ngoja Jeff, tuondoe ile mentality ya mashabiki kwamba golikipa akiwa anacheza.
Nilianza kwa kusema kwamba makosa ya Aishi Manula, they are inconsequential, hayajafanya timu ipoteze mechi, so hayapaswi hata kujadiliwa. I said that.
Labda nizungumze hivi kwa vituo ili nieleweke.
Dakika moja
Jambo la pili ambalo nilisema ni kwamba Aishi ni goalkeeper bora ambaye tunaye. Yes. Lakini unajiuliza kwamba kuna nini ambacho tunaweza kufanya kupreserve huu ubora wake. Of course mchezaji unapokuwa umecheza mechi mfululizo makosa kama narudia tena, hatujawahi kumuona Aishi akifanya mechi kwenye makosa kwenye mechi back to back. Kwa hiyo kuna pattern ambayo unaiona inajengeka. So na kwa bahati mbaya sana tuko katika era ambayo watu wanajenga mijadala hata pale ambapo haistahili kuwepo, kwa sababu
Kwa conclusion yako.